Umeiacha ofisi kwa kahaba. Na sasa kama ningeongea na vijana, ningeongea na wazazi, ningeongea na wazee, angalia wakati mwingine aina ya maisha unayoishi ni kijana, hela kidogo ulio nayo unaitolea jasho, umewahonga vijidada, umehonga, unasukuma mkokoteni, unalima jioni, badala angalau ya kutunza wazazi nyumbani, unaishia kuhonga. Nguvu zako za mwili zimechoka. Angalia aina ya maisha unayoishi. Haujawahi jua kwamba kuna siku ya kutaabikia vyote na kutoa machozi kwa ajili ya mambo ambayo jana uliyaona ya kawaida. Dhambi, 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 dhambi inaua ndoto za mtu.
Mm. Mm.
Dhambi inamnyang'anya mtu heshima. Dhambi inamnyang'anya mtu mamlaka, kwa sababu dhambi tabia yake ni kuleta anguko na aibu. Ukiwa hujatenda dhambi unaweza usijue, lakini once, mara utakapoanguka kwenye dhambi, nataka nikwambie jamii yote. Mtu mmoja akasema hivi, dhambi ya uzinzi ni kweli kwamba inatubika kama dhambi nyingine, lakini akasema kadhambi haka huwa harufu yake hakaishagi, ni kama inzi wanaonyemelea kwenye kinyesi.
Mm.
Akasema huwa ni kaharufu, yani umetubu lakini unasikia kama vile bado sijamaliza, kwa sababu ni hali hiyo. Lakini hoja ya msingi ni hii, kanisa la Bwana, Mungu ametuweka sahihi hapa tulipo, kwa dini yako, kwa dhehebu lako. Anachotafuta Mungu aliye hai ni utakatifu. Anachotafuta Mungu aliye hai ni usafi wa maisha. Kiwango chako cha usafi